Naam, tumsifu Yesu Kristo, mpenzi mtazamaji, na nikukaribishe katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Wito Wangu. Ni safari ambayo leo nimeianza na hakika safari hii imenifikisha mpaka chuo cha Mwalimu Nyerere Memorial Academy hapa Kigamboni, jimbo kuu la Dar es Salaam. Langu jina ni Daniel Anton Lingwentu, na leo safari hii ya wito nitaianza nikiwa na Sister Elionora Kimathi kutoka shirika la Mtakatifu Yosefu jimbo la Mombasa. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana kwanza Dar es Salaam.
Asante sana.
Maana natumai leo navuka boda, naingia Kenya kidogo leo.
Ndio, ndio, ndio.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Wito Wangu, na watazamaji leo watakuwa na furaha sana kwa sababu ni kwa mara ya kwanza basi wanaweza kusikia safari ya wito toka kwa sister. Na kama ilivyo watazamaji pengine hawafahamu, lakini turudi nyuma kidogo. Tunapoongelea wito, kuna aina ngapi za wito pengine, au kuna namna gani ambayo tunasema kwamba ndani ya kanisa Katoliki tuna miito hii na hii na hii? Pengine washirikishe kidogo watazamaji.
Kwanza niseme wito ni sauti ya Mungu ndani ya mtu, inamuita mtu kwenda kumtumikia Mungu kwa lengo maalum. Katika kanisa Katoliki tuna mito mingi, wito wa upadri, wito wa utawa, unaweza kuwa wa masista au mabradha. Kuna mapadri ambao ni watawa na ambao sio watawa. Na pia kuna wito wa ndoa, kuna pia wito watu wamejitoa kuishi jinsi walivyo bila kuwa padri, masista, lakini wanamtumikia Mungu.
Ndio. Wale Paulo aliwaita wakapweke. Nafikiri Paulo aliwaambia Wakorinto pale, mnaweza mkachagua mkawa wakapweke.
Ndio, ndio. Ndio.
Ndio.
Yeah.
Nashukuru sana sister. Sasa kadiri ulivyoelezea, nafikiri leo sasa tunaingia zaidi katika wito wa utawa.
Ndio, ndio.
Na nikiwa na wewe, watazamaji kwanza wangependa kufahamu leo nipo na sister nani. Lakini kabla hatujamfahamu sister huyu, je, ametokea katika familia gani? Na safari yake ya wito kabla haijaanza, Sister Elionora tunamuongelea katika mazingira gani?
Asante, mimi naitwa Sister Elionora Kimathi wa shirika la Mtakatifu Yosefu wa Jimbo Kuu la Mombasa, lakini ni mzaliwa wa jimbo la Moshi, ambapo nimezaliwa katika kijiji cha Otaruni, nikalelewa pale, nikasoma shule ya msingi Otaruni, nikamaliza 2007.
Ndio. Aha. Ndio.
Nikajiunga form 1, nikamaliza 2010 form 4 katika shule ya sekondari ya Mangisina, iko huko Moshi.
Ndio.
Alafu baada hapo nikaendelea na masomo ya form 5 na form 6 katika shule ya Mawenzi, ipo Moshi pale, nikamaliza 2013.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo pia nikatamani, wakati nilikuwa nasoma pia nilikuwa natamani kuwa mtawa, nilikuwa natia bidii sana.
Ndio.
Kwa hiyo nilipomaliza form 6 2013, 2014 nikajiunga na shirika la Mtakatifu Yosefu wa Jimbo Kuu la Mombasa.
La Mombasa. Na kabla hujajiunga na shirika la Mtakatifu Yosefu huko jimbo kuu Katoliki la Mombasa, unasema ulikuwa unatamani kuwa mtawa.
Ndio, ndio.
Lakini je, matamanio hayo pengine tunaweza tukafahamu yalikuwa yanasukumwa na kitu gani? Pengine nini ambavyo vilikuwa vinakufanya utamani kwamba sawa nimefika form 6 lakini hapana. Pengine wengine anaweza kasawa nimefika form 6 natamani kwenda chuo nikasome kitu fulani. Lakini kwa nini wewe ulikuwa unafikiria kichwani mwako unatamani kuwa sister?
Ni kwanza tangu nikiwa mdogo nilikuwa natamani kukaa kanisani.
Ndio.
Sasa kukaa kanisani namtumikia Mungu, nikawa niko shirika la Mtoto Mtakatifu, nikamaliza, nikawa mwanakwaya, nikamaliza.
Sauti ya ngapi kwaya?
Nilipokuwa mdogo nilikuwa naimbia sauti ya kwanza, lakini sasa hivi na yeye naimba sauti ya pili.
Na siku hizi bado unaimba lakini. Okay.
Ndio.
Sauti ya pili nzuri sababu huwa inabembeleza kidogo. Ndio.
Ndio, ndio. Kwa hiyo sasa nikaingia shirika la Bikira Maria. Wakati huo huwezi kama unataka kuwa sister lazima uingie shirika la labda la Bikira Maria wakulelee pale, angalau maisha pale yanafanana kule kule Moshi.
Kule Moshi.
Kwa hiyo nilipoingia shirika la Bikira Maria nikalelewa pale, nikawa sasa niko karibu na masista. Kwa sababu nilikuwa nikiona masista natamani kuwaona na kukaa nao karibu na wauliza maswali. Kwa hiyo nilipoingia hilo shirika la Bikira Maria nikawa nimejua mambo mengi. Wananielezea vitu, wananifundisha. Kwa hiyo nikaendelea kutamani zaidi.
Lakini lengo kubwa ambalo linifanya nijiunge na haya maisha, mimi nilikuwa tu napenda nikae kanisani. Yaani napenda tu na nikae na hao masista. Sasa nikaona namwambia Mungu, je, kweli mimi ninavyotamani kwenda kanisani hivi unataka niwe sister au ni kitu gani? Lakini nikaona ile tamaa inaendelea hata kutoka nje ya kule, nilivyoenda boarding, bado nilikuwa natamani hata nikifunga shule, natamani kwenda kule kuwaona masista na wasalimia, nakaa huko, japokuwa sio wa masista ambao nilijiunga na wao.
Okay. Ndio, kwa matamanio yako yalikuwa ni hayo, ni kweli, na hatimaye ukafanikiwa ukaingia sasa shirikani.
Ndio.
Na mchakato wa kuingia shirikani ulikuwaje? Kwamba ni vigezo vipi ambavyo pengine shirika ambalo ulijiunga nalo walikuwa wanaviangalia, ili basi hata mtazamaji leo pengine unaweza kumshawishi kwamba hata na yeye anaweza akawa na kigezo hicho cha kujiunga na shirika hili.
Ndio. Shirika la Mtakatifu Yosefu linachukua msichana Mkatoliki ambaye ana miaka kuanzia 20, ambaye amehitimu kidato cha 4 akafanya vizuri, au cha 6, na pia kule Kenya cha 4. Huku pia akimaliza cha kidato cha 4 anaweza pia akawa na kozi kidogo, ili kule akienda kule anaweza akaendelea labda na kusoma, kwa sababu siku hizi bila kusoma pia kuna changamoto. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kigezo. Obvious nilikuwa nimefaulu form 6, nikawa nimeitwa chuo kikuu.
Form 6 ya, ni kweli.
Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa natamani tu nimtumikie Mungu,
Kwa hiyo ulikatisha safari ya kwenda chuo kikuu.
mimi nilikatisha kabisa.
Na ulikuwa usha apply au matokeo yalikuwa yanakuruhusu kwenda chuo kikuu?
Yaani alikuwa ananiruhusu na alikuwa nimeshaitwa mpaka kujiunga na jeshi.
Bwana. Na ni wanaita nini? Mchepuo gani ambao ulikuwa umechukua form 6?
Form 6 nilikuwa nasoma HGK.
HGK.
Yes.
Kwa kumbe pengine leo da tungekuwa na nani na mwanasheria mzuri hivi au safi sana sister.
Kabisa. Ndio.
Basi mimi nikupongeze kwa shauri hilo ambalo uliamua.
Asante.
Lakini baada ya kuingia utawani tunafahamu kuna hatua mbalimbali ambazo ulipitia ndani ya shirika.
Ndio.
Kuna hatua zile ambazo kwa sisi ambao tunafahamu pengine ulipitia aspiranti, unovisi, postulanti.
Ndio.
Je, unaweza ukatushirikisha ili tufike mpaka sasa hivi sasa sister amefika hatua gani? Watazamaji waweze kufahamu.
Ndio. Stage ya kwanza inakuwa na aspirant, unaingia ndio umetoka nyumbani sasa unaenda pale. Lakini sasa haya malezi yanatofautiana kwa mashirika, kila shirika na nani yake.
Ndio.
Hizi hatua za chini hizi, lakini unovisi inakuwa miaka 2 kwenye mashirika yote.
Ndio.
Lakini shirika letu tuna hatua 4. Kwa hiyo ya kwanza ndio aspirant ambayo unajiandaa na kuendelea kutafakari hiyo sauti.
Tafakari anza sauti kweli inaita hii au inachombeza chombeza tu, inaweza ikawa sio kweli.
Je, ni kweli? Ni kweli. Na wengine wanakusaidia kufanya tathmini.
Okay.
Je, ni kweli? Pale unaweza ukaenda wakakuangalia na wewe ukajiangalia ukaona I can fit here au hapana.
Hapa kweli hapana.
Kwa hiyo unaweza hata ukarudi.
Sasa ukakaa siku moja wewe mbona kila siku mavazi tu haya haya, hapana.
Ndio. Ndio hivyo. Kwa hiyo ule muda ndio huo. Yaani pale unakaa tu kama nyumbani, lakini pale uko kwenye kituo cha malezi.
Na wewe aspiranti ulifanyia wapi?
Mimi nilifanyia Kenya.
Kenya, sehemu gani?
Sehemu inaitwa Bura, kaunti ya Taita Taveta.
Kwa baada ya aspiranti uliendelea tena pale pale hatua inayofuata au pia ukahama na nyumba ya malezi kwenda sehemu nyingine?
Tunahama nyumba lakini sehemu ile ile.
Aha.
Tunahama ili wale wengine waje, lakini tunaenda, yani tunahama tu sehemu umbali kidogo sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda Upostoland.
Kwa upostolanti sasa ndio hatua ya pili. Kwa aspiranti ilikuwa ni muda wa kipindi gani?
Hatua ya pili. Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Kwa hapo umemaliza form 6, aspiranti ikawa ni mwaka wa kwanza sasa umeingia shirikani 2014.
2014.
Tuendelee sasa postulanti,
2015 ndo nikaingia Upostolanti ambao
ambao postulanti ni miaka miwili.
shirika letu ni mwaka mmoja.
Shirika lenu ni mwaka mmoja, ila mashirika mengine wanafanya miaka miwili.
Wanafanya miwili. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo pale angalau umeshajielewa.
Ndio.
Lakini pia unaendelea kufanya discernment, yaani unajitafakari. Pale unatakiwa hata uwe umekuwa kuwa. Huo mwaka umekaa, je, na huu pia sasa angalau unaweza kuadapt hali ya kitawatawa.
Hali ya kitawatawa unaanza kuwa na moyo wa kimaria Maria hivi.
Hata yale masomo basi yanabadilika badilika, at least yanakuwa makubwa makubwa, unafundishwa.
Ndio.
Kwa hiyo unaona sasa hapa naelekea. Ndo wakati huo.
Na baada ya postulanti mwaka mmoja ndio sasa tunaingia unovisi.
Unovisi.
Ambapo shirika letu tunatoka kabisa sehemu moja tunaenda mbali kidogo.
Ndio.
Tulikuwa ndani ya jimbo la Mombasa, lakini tukaenda sehemu nyingine inaitwa Kwale, mbali kidogo na hiyo sehemu, ambapo tunaenda unovisi kwa miaka miwili. Mwaka wa kwanza unakuwa unakaa ndani, ni unaitwa mwaka wa kanisa. Sio unakaa tu ndani hivi, ni ndani pale ambapo nyumba ya malezi. Unakaa pale kwa ajili ya kufundishwa, pale unafundishwa sasa maana ya utawa ni nini. Na kanisa linakutambua rasmi. Kwa hiyo Baba Mtakatifu unapoingia unovisi ndo anakutambua.
Okay.
Ndio, ndio.
Kwa taarifa zinatumwa kwa Papa kabisa. Kwa hiyo jina lako lipo kwa Papa, sister.
Zinatumwa kabisa. Nilifika hiyo mwaka 2016.
Hongera sana.
Ndio, ndio, asante sana.
Kwa hiyo baada ya upostolanti ni miaka miwili ambao mwaka mmoja ambayo unovisi ndio miaka miwili kwa shirika lenu.
Upostolanti ni mwaka mmoja. Miaka miwili. Ndio, ndio.
Na mashirika mengine labda pengine unafahamu au yote ni hiyo hiyo miaka miwili?
Wengine wanafanya upostolanti miaka miwili.
Aha, kwa kwenye unovisi wanafanya pia miaka miwili hiyo hiyo tena.
Miaka miwili hiyo ni ya kwa wote, mashirika mengi, yani kwa wote.
Ni kwa wote. Aha. Kwa sasa kwenye ile miaka miwili ya unovisi manake kuna mwaka mmoja ambao unakuwa mnaita mwaka wa kanisa.
Mwaka wa kanisa.
Hiyo ni unakaa ndani na kufunzwa vizuri. Ingekuwa kama ndo mabinti zetu huku kabla hawajaolewa, sisi tunawaita wanafundwa kwanza.
Utawa nini? Mnafundwa sasa.
Unafundwa vizuri na kuundwa ili sasa muende mkahudumie kanisa.
Ndio. Ndio, ndio. Na pia mnafanya shughuli nyingine. Kukaa ndani sio kama kukaa ndani kujifungia.
Okay. Ndio.
Hapana, yani hamwendi kwenye apostles, kwenye utume. Kwa mnakuwa mazingira ya pale novitiate. Mnafanya shughuli zenu za kila siku, lakini sala ndo zinakuwa, yani tunasali sana wakati huo.
Sawa.
Kuombea kanisa, yani pale sala, kila mtu akiwa na mahitaji yanaletwa pale, ndo tunakuwa tunasali, tunawaombea.
Na hapo hicho kipindi inawezekana ndio kipindi wengi wanapungua hapo.
Na hapo sasa ndo unamwambia Mungu, je, umeniita kweli?
Maana je, kweli umeniita kweli au niende tena nikasikilize hii sauti?
Sasa hapo. Ndio, ndio.
Na baada ya postolanti kwa hapo tutakuwa tumemaliza nani esperanti na postolanti, unovisi.
Upostolanti, unovisi.
Sasa baada ya unovisi
Baada ya kumaliza huo mwaka 2017 ndo niliingia mwaka wa pili wa unovisi.
Okay.
Kwa hiyo ulikuwa ni mwaka wa 4.
Ndio.
Mwaka wa 4 hapo sana sana hatuko kwenye nani, pale novitiate tupo muda mchache sana. Kwa hiyo tunaenda kusoma. Unaweza kama sisi tunaenda kusomea katekism.
Ndio.
Tunaenda kusoma kwa miezi 4 5. Tunaenda utume sasa sehemu mbalimbali kuwasaidia. Na sasa kuna ile miezi mitatu, kama sisi shirika letu ni miezi mitatu ya utume wa nje. Unaweza ukaenda hata nchi nyingine au ukabaki pale pale, yani sehemu kwenye jumuiya mbalimbali, taasisi mbalimbali za shirika au za jimbo, kwa ajili sasa ufanye, yani una practice ule utawa.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuwa sister nitaenda kufanya hiki na hiki. Unajua kule unaelezewa kwa nadharia, sasa kule ni practical.
Ndio. Ni practical.
Kwa hiyo mimi nilifanikiwa kutumwa jimbo la Dar es Salaam.
Aha.
Katika shule ya Ikombweni kule Mount Everest kama mwalimu.
Ukarudi nyumbani. Kwa ukaenda kama mwalimu.
Ndio, ndio.
Na baada ya kwa hiyo ina maana sehemu yako ya kwanza na baada ya novitiate manake watu wanaanza kufanya kazi.
Wanafanya kazi utume, yaani tunaanza kujifunza utume.
Mnaanza kujifunza utume.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa wewe ukaenda ukatumwa Dar es Salaam na ukaja kama mwalimu.
Ndio, ndio.
Na baada ya hapo
Baada hapo ni miezi mitatu unapaswa kukaa pale, masista wakufanyie pia tathmini.
wakufanya tathmini.
Ndio. Na wale ambao watakuwa wamekuzunguka.
Na ulipotoka hapo sasa ukarudi tena shirikani au ukaendelea kukaa Dar es Salaam?
No, nilirudi shirikani.
Rudi tena Nairobi.
Mombasa.
Mombasa, Mombasa.
Kwa hiyo nikakaa pale kwa unakaa miezi mitatu. Miezi mitatu sasa ndo ya kujiandaa kuweka nadhiri za kwanza.
Naziri za kwanza.
Ndio, ndio.
Kwa ukafanikiwa ukaweka naziri za kwanza. Na ndio tunaziita naziri za muda au zina tofauti?
Ndio, ndio. Ndio hizo hizo unaweka nadhiri za kwanza.
Naziri za kwanza. Kwa baada ya naziri za kwanza ukakaa tena, baada ya hapo wakakutuma tena wapi, au ilikuwa naziri za kwanza alafu tena unakaa shirikani tena?
Ndio. Baada ya nadhiri za kwanza pia tulipata mafundisho kuhusu sasa huko tunakoenda kufanya utume. Tumeshakuwa masista sasa.
Kwa kumbe ukishapata ile nadhiri ya kwanza, sasa pale ndio unavishwa kilemba, unavaa vizuri na pete yenu mnaweka kidoleni.
Ndio. Pete bado.
Bado kumbe pete bado, kumbe hata saizi bado.
Bado. Bado ukiwa nadhiri za muda bado.
Ukiwa na muda bado unakuwa hujafunga ndoa bado.
Ndio. Bado. Bado unaendelea kujitathmini.
Bado unaendelea kujitathmini.
Tunaita discernment.
Bwana, discernment.
Yeah.
Okay, sasa hiyo tafakari ni ya muda mrefu kidogo.
Ndio.
Kwa maana hiyo ni kwamba ukishaweka nadhiri za kwanza ni unapewa mavazi ya kisista
Unapewa mavazi siku ile rasmi.
rasmi. Kwa hiyo unakuwa na mavazi ya kisista nadhiri za kwanza. Na je, nadhiri za kwanza zinadumu baada ya muda gani au zinakaa kwa muda gani?
Hizo unaweka kwa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja, kama mkataba yani. Kwa hiyo mwaka mmoja
Unaendelea pia kujitathmini huo mwaka, ukiona pia natamani unaweza ukaendelea. Kama pia huwezi, unaweza pia ukarudi nyumbani.
unaweza ukarudi nyumbani.
Yaani unapewa muda.
Na sasa wewe ni sasa hivi ni bado una nadhiri za muda ambazo uliweka mwaka gani?
Ndio. 2017.
Zikiwa ni nadhiri za kwanza au ndo kwa nadhiri za kwanza uliweka 2017 na mpaka leo bado una kila mwaka una okay, kila mwaka unafanya kurudia nadhiri na ile ahadi ambayo uliweka.
Hizo za kwanza. Kwa hiyo kila mwaka narudia. Ndio.
Kwa maana hiyo basi tunawaona mapadri wanapoweka kile kiapo cha kuwa mapadri, huwa kuna vitu ambavyo wanaahidi kuviishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani wanaahidi kuishi maisha ya useja, maisha ya nani, ya nini, ya ufukara, lakini pia wanaahidi kuishi maisha ya utawa, maisha ambayo yatampendeza Mungu, ya moyo, kuwa na moyo safi na sala.
Ndio. Ndio.
Ndio mambo ambayo mapadri wanajaribu kuyaahidi. Sijajua kwa upande wa masista huwa nadhiri zinakuwa ni katika ahadi zipi?
Sisi tuna nadhiri ambazo hicho kitu tunachoita nadhiri ndo vitu vitatu.
Ndio.
Kuna nadhiri ya umaskini au ufukara, wengine wanasema hivyo.
Ndio. Ndio.
Nadhiri ya usafi wa moyo ambao kwa wanaume ndo wanasema useja, ambao sasa ndo unaishi wewe mwenyewe, sio kwa labda kuolewa, ndo hiyo tunasema.
Okay. Ndio.
Alafu kuna hii nadhiri ya utii. Sisi ndo tunasema hayo ndo maagano.
Okay, kwa moja ni ufukara, moyo safi na okay, sawa.
Ufukara, utii na moyo safi.
Basi sista, mimi nakushukuru kwa kuweza kupita pamoja nami walau katika safari yako hii ya wito fupi, na mpenzi mtizamaji wetu natumai atakuwa amefuatilia vizuri sana, na kuna kitu pengine anaweza akawa amekiona, lakini mimi na yeye tunaweza tukawa bado tuna hamu ya kujua zaidi katika safari ya wito ambayo yote umepitia mpaka hivi sasa.
Ndio. Ndio. Asante. Ndio. Ndio.
Leo basi upo katika nadhiri hizi za muda, pengine kuna changamoto mbalimbali ambazo zipo ndani ya safari na hata saizi ndani ya wito.
Ndio.
Ni changamoto zipi ambazo kwako wewe pengine uliziona hizi ni changamoto ambazo nazipitia na Mungu nakukabidhi uweze kunisaidia, pengine utushirikishe kidogo?
Katika kila safari lazima kuwepo na changamoto, lakini changamoto ambazo zipo kwangu, ambazo nimeziona katika haya maisha yetu, kwa sababu nazungumzia maisha ambayo nayaishi.
Ya maisha ni kweli.
Kwa kweli haya maisha yetu watu wengi hawatuelewi. Yaani watu hawaelewi kabisa, na kuona unapata maswali mengi. Wewe kwa nini ukawa sister?
Kweli hivyo ulivyo, unakuwaje sister?
Kwa nini hivyo ulivyo? Mwingine anaweza kuona hata una akili nzuri. Kwa nini ukakubali utaishi haya maisha hivi hivi kweli unaenda kinyume na asili yako?
Na wengine pia wanadiriki hata kuuliza, hivi kweli wewe hauna mume?
Ni kweli hiyo tunakutana na hizo changamoto.
Hey. Ndio.
Lakini kwa sababu nilijua, na kwa hiyo safari yote nimekuwa nalelewa na mpaka sasa hivi naambiwa juu haya maisha, ili nitakapokuja kumwekea Mungu nadhiri za daima nikute nimeshaelewa na nishafanya tathmini kabisa ya kueleweka.
Ndio.
Kwa hiyo mimi na kwangu wao wanaona kitu kigumu kwao, lakini kwangu kitu rahisi sana.
Kirahisi sana.
Kwa sababu ukishayapenda haya maisha, ukishayakubali na kujua kuwa Mungu amekuita, haya maswali tena utayajibu vizuri sana. Kwa hiyo maisha yetu watu wengi hawayaelewi, hata tunakotoka wazazi hawaelewi. Hawaelewi. Anasema ni lini unamaliza, lini kuwa sister uje?
Ni lini sister kamili?
Kwa kweli hapo ndo kuna changamoto.
Naam.
Ndio.
Naam sister, pengine hiyo ni moja ya changamoto, lakini kwa upande mwingine, je, ndani ya maisha ya kitawa Kuna changamoto zozote ambazo pengine wewe kweli unaziona zipo ndani ya maisha ya kitawa, tukiachana kwamba jamii huku nje tuna changamoto zetu ambazo tunaona kama hivyo ulivyosema kwamba wewe umewezaje, unawezaje kuishi maisha haya?
Ndio. Ndio.
Lakini je, ndani ya maisha ya kitawa yenyewe hamna changamoto ambazo pengine umewahi kuziona?
Changamoto pia zipo kwa sababu ndani ya sisi tunaishi kwenye jumuiya.
Ndio.
Kwenye jumuiya unaishi na watu kutoka tamaduni mbalimbali, hata wengine nchi za nje. Kwa hiyo sasa pia mpaka uje uadapti nani, yani kuishi kwa sababu tunaishi kama ndugu. Sasa unapokuja kila mmoja ana tabia zake.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uweze kwa sababu tunakuwa tumeshafundishwa kuishi na aina yani za watu wa namna mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapo ndo kunakuwa changamoto. Labda mzungu uishi naye, utaishije naye, utamaduni wako ufanane na yeye.
Naishije naye?
Unajua kwa kanisa hatuna utamaduni, tuna utamaduni mmoja wa Kristo.
Naye ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo hapo ndo kuna changamoto.
Okay. Tuachane mbali na changamoto ambazo tumezisikia, lakini pengine mimi na msikilizaji na mtazamaji wetu tunaweza bado tukawa tuna shauku ya kujua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Muda wote huwa tunaona masista wako hivi, iwe mchana, iwe usiku, iwe gengeni, iwe kwenye daladala, iwe kwenye misa, yani muda wote tunamuona sista yupo na kilemba chake, yupo na kanzu yake.
Ndio.
Tofauti kidogo na kwa mapadri. Tunaweza tukamuona kwenye misa amevaa kasula, kavaa kanzu, lakini tunaweza tukakutana naye hajavaa kanzu wala hajavaa hata nani ile Roman collar.
Ndio.
Je, kwa masista bado hamjaiona kwamba kama kwenu hiyo ni changamoto au mnajisikiaje kwamba kwako haijawahi kukukera kwamba muda wote uko hivi na vazi hili?
Haiwezi ikanikera. Hata nilikuwa nafikiria zamani nitaweza kuwa kama masista kuvaa hiyo nguo siku nzima.
Ndio.
Lakini kwa sababu Mungu anakuita anakupa na neema. Kwanza unatamani sana. Kwanza kabla hujawa sister unasema hilo vazi nitavaa lini. Kwa hiyo sisi tunavaa mavazi kama ulivyosema siku nzima. Na tunajisikia vizuri sana na pia tunapenda. Na sasa hata ukiniambia nikavae nyingine kwa mfano itakuwa ngumu.
Sasa hivi inakuwa ngumu.
Kwa kweli.
Ni kweli.
Yaani kwa sababu nilitamani hata hayo mavazi nilivyoyaona hivi, sijawahi kuchoka nikasema labda zinanielemea sijui nini, hapana.
Hakika huu ni wito ambao pia hata vijana wengine wa kike tunapewa. Kama unavyotamani basi kuvaa ile sketi yako nzuri na gauni lako zuri, sister yeye hapa muda wote anatamani kuonekana katika muonekano huu tu daima.
Ndio.
Basi tumshukuru Mungu kwa hilo. Sister, mbali na changamoto katika maisha ya kawaida, wewe ni miongoni mwa sister ambaye unaishi na wanafunzi, unaishi na jamii, kwa sababu licha kwamba ni mwalimu na unahudumia katika shule, lakini mbali na hapo unasoma.
Asante. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na pengine nitamani kujua ilikuwaje wewe mpaka ikatokea sasa umeingia chuo cha Mwalimu Nyerere Memorial Academy.
Ndio.
Ni shirika lilikutuma uje kusoma au matamanio yako yale kipindi kile kuja chuo sasa ndio ikabidi aanze kutimia sasa hivi?
Ndio, nafikiri kwa sababu nilivyomaliza form 6 nilienda chuo, nilienda shirikani, na pia lazima pia wanajua background yako na elimu yako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pia na wao wakaniambia sasa umeshakuwa sister, unaweza ukaendelea na masomo kwa sababu ya uhitaji, kwa sababu sisi tunafanya shughuli za kijamii za katika kanisa na pia katika jamii.
Okay.
Tuna shule, hospitali, kwa hiyo tunahitaji watumishi ambao watatumikia hizo sekta.
Ndio.
Kwa hiyo mimi wakaniambia sasa unaweza ukaenda tena shule pale ambapo uliacha. So ndio maana wengine wanaona kama nimesoma, sijui elimu yangu sitaifanyia kazi. Vijana wengi hawaelewi kama masista nao wanafanya kazi hizi kama labda kufundisha, madaktari.
Ndio.
Wanaona masista hawafanyi, wanakaa tu kanisani labda kufagia, kusali tu. Hata mimi mara ya kwanza nilifikiri wanaimba tu na kusali. Lakini sisi tunafanya kazi zote isipokuwa kuwa askari.
Ndio. Ndio.
Mpaka tuna wakili, tuna walimu wanaofanya kazi taasisi za serikali, za watu binafsi, na pia kwenye shirika kama shirika sisi tuna taasisi zetu.
Ndio.
Kwa hiyo wakaona pia kuna uhitaji, wakanipeleka shule kuja kusoma Shahada ya ualimu hapa Mwalimu Nyerere.
Oho, kwa kumbe hapa sasa hizi Mwalimu Nyerere unachukua shahada ya ualimu.
Ndio, ndio.
Shahada ya ualimu, hebu nikumbushe, maana Kiswahili nacho na Kiingereza kigumu, ni ndio diploma au ni degree? Ni degree, okay, wazungu wenyewe wanaita bachelor.
Degree.
Okay. Okay, sawa. Nikupongeze sister kwa uamuzi huo mzuri, na mimi nakuombea kwa Mungu ufike umalize, tuye kusherehekea mahafali ya sister yetu.
Ndio, ndio. Karibu sana.
Tutakuja kusherehekea kama tulivyohoji hivi leo.
Karibu sana.
Lakini pia unapojichanganya na wanafunzi na mnapokuwa pamoja hivyo, changamoto gani ambazo pengine unazipata ndani ya jamii ya kwamba unasoma lakini upo katika jamii ya wanafunzi, pengine kuna changamoto, lakini sio tusongelee tu changamoto, labda pengine kuna mafanikio pia unayapata.
Ndio.
Unaweza kutuambia kwamba kweli mimi ninavyojichanganya na huku na wanafunzi kuna vitu fulani navipata vizuri na wao pengine wanafaidika na vitu fulani vizuri.
Ni kweli licha ya changamoto pia niseme pia mafanikio. Kwa sababu nikikaa kule na masista tu siwezi nikajua mambo yanaendaje. Kwa sababu ukikaa na vijana wengine unakuta wako wamekuzidi umri na wengine wako chini kidogo. Wanakueleza pia changamoto za dunia. Kama mimi huwa nadili na vijana, nakwambia sister hivi na hivi. Kwa hiyo unaweza ukaandaa mada ukawatumia wale ambao unakutana nao kama reference.
Sister huku duniani huku.
Kwa hiyo wananisaidia sana. Changamoto za huku duniani, vijana wanapata changamoto gani, na mimi nazichukua zile changamoto ambazo wanakumbana nazo. Naweza pia nikaziandalia kipindi.
Okay.
Ndio, ndio.
Kwa kumbe inakuwa ni sehemu ya mafanikio pia katika utendaji wako.
Ndio, ndio, ndio.
Tumetembea vizuri na msikilizaji wetu ametusikiliza vizuri tangu tulipoanza. Sister, ulipotoka jimbo Katoliki la Moshi mpaka sasa leo tumefika jimbo kuu la Dar es Salaam toka jimbo kuu la Mombasa. Ni safari ndefu tumesafiri jamani, katika safari hii ya wito.
Ndio, ndio.
Lakini tunapoelekea kuhitimisha safari yetu ya wito, sister, wewe una kipawa gani au karama gani ambayo unayo? Sawa, shirika ulojiunga pia hatujajua ina karama gani, lakini pengine wewe una kipawa gani au karama gani ambayo unayo unafikiri?
Ndio. Mimi karama yangu ni mwimbaji.
Mwimbaji. Oh.
Napenda kuimba sana.
Napenda kuimba.
Ndio.
Mwimbaji wa kwaya au ni mwimbaji pia? Ni mwimbaji tu unapenda kuimba?
Napenda kuimba, ni mwimbaji wa kwaya. Naimbia kwaya ya Mtakatifu Yosefu Allamano iko kule Kibada.
Kibada mwenyewe.
Na pia ni MC. Ndio.
Mpenzi mtazamaji, kumbe naweza nikaachia hapa alafu nikamwacha sister aendelee na kuniuliza hata mimi kunioji maswali vizuri. Sasa nikupe ofa moja. Umesema mwimbaji, hebu tuimbie wimbo mmoja basi unaopenda.
Wimbo ninaopenda ni wimbo ambao nilitunga nilivyoweka nadhiri.
Ndio, ulitunga mwenyewe.
Nilitunga mwenyewe.
Kwa pia ni mtunzi.
Nilijaribu tu.
Ulijaribu tu kutunga.
Lakini sasa nilitunga nikaimba siku hiyo nilivyoweka nadhiri zangu. Ndio. Wimbo unaimba hivi. Ninakushukuru e Mungu kwa kuniita kwa shamba lako, naitika wito wako Bwana. Ndio kiitikio.
Ese kiukweli jamani, ukisikia sauti hizi kidogo zinasisimua, na kwa wale wataalamu wa kusikia sauti hizi, mara ya kwanza mimi nazisikia sauti hii ilikuwa ni katika ile albamu ya CD ya Masista wa Ndanda. Masista wa Ndanda nawapendaga sana, wana zile nyimbo za Bikira Maria za zamani, unazisikia nini, tunakushukuru Mama Maria.
Nawapenda. Ndio, ndio. Hata sisi tuna CD.
Hata nyie mnayo CD ya nyimbo hii.
Tumetoa.
Kwa sijui kwa nini masista, sijui kwa nini wanakuwa na sauti hii unique, ya kipekee kidogo.
Tunaimba kila siku.
Nafundishwa.
Tunaimba kila siku masifu nini tunajua.
Basi jamani, wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Wito Wangu, leo nilikuwa na Sister Elionora Kimathi katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere, na tumeweza kushirikishana mengi mengi sana. Tumeweza kuyagundua mengi, na kama ambavyo tumejua, basi kwa dakika za mwisho ni mkaribishe sister pia atukaribishe katika shirika. Sijui kama litakuwa na mapadri pengine na mimi unaweza kunikaribisha, lakini kama halina, wakaribishe wadada huko, waambie wanakaribishwa muda wowote shirikani.
Asante sana. Mimi napenda kuwakaribisha wasichana wote wa Katoliki waliomaliza darasa form 4, form 6 mpaka vyuo wajiunge na masista wa Mtakatifu Yosefu wa jimbo la Mombasa. Karama yetu tuna Tunawasaidia watu au tunawaleta Wakristu au waamini wa hali ya chini na tunachangamana nao. Kwa hiyo karama yetu sio kubwa sana, tunafanya kazi yoyote na tunafanya barani Afrika na mabara mengi ya Ulaya pia tunafanya kazi. Sehemu yoyote ambapo Mungu itampendeza basi ndio huko tunaenda kutumikia. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa mawasiliano zaidi mimi napatikana katika parokia ya Mwenye Heri Yosefu Allamano Kibada, pia shule ya Mtakatifu Yosefu iliyopo hapa Kibada. Mawasiliano yangu tunaweza tukawasiliana namba 0743 83 58 54. Karibuni sana tumtumikie Mungu, karibuni sana tumwimbie Mungu.
Asante sana sister, na kama hujaishika hiyo namba basi mimi sitoirudia. Nikushukuru sana tu sister kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu, na mimi natumai Mungu ataweza kubariki. Nitafurahi kuona, napenda sana ile siku ambayo utakuja kuweka nadhiri za daima. Wewe wasiliana nasi tuje kufanya ili tukio vizuri kabisa, wakati ile pete sasa ndo halali inafanyika.
Karibu sana. Karibu sana Mombasa, itafanyika Mombasa.
Na Mombasa si hapo, tutakuja tu.
Hapa tu.
Tunaweza tukaja.
Ndio.
Basi nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Wito Wangu, na ilikuwa ni siku njema siku ya leo ukiwa nami Daniel Anton Lingwentu katika viwanja hivi vya chuo cha Mwalimu Nyerere Memorial Academy Kigamboni, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Siku ya leo tulikuwa na Sister Elionora Kimathi wa shirika la Mtakatifu Yosefu. Matangazo haya basi moja kwa moja kutoka Jugo Media, tunakukaribisha uweze kusubscribe katika account zetu za YouTube, lakini pia usisahau kufollow account zetu za Instagram Jugo Media, lakini pia pamoja Facebook Jugo Media. Bila ya kusahau basi kipindi hiki pendwa waweza kukipata kupitia mtandao wa YouTube wa Radio Maria Tanzania. Kwa pamoja basi tunashirikiana. Mungu na akubariki. Nikutakie siku njema, nami naianza safari mpya tena ya wito mpaka nitapofika katika wito wangu. Amina.